Njanwe, natoka kanisa la Shalom Gospel Church Chwele. Niko hapa kuhubiri Injili, kukuletea neno la Mungu, na siku ya leo nataka tuzungumzie onyo la Mungu kwa kanisa kuhusu watumishi wake, kuhusu kuilinda neno, kulinda Injili, kulinda fundisho. Tunapoona tangu mwanzo Mungu amekuwa makini kulionya kanisa, kuonya watumishi wake, kufundisha neno la Mungu kisahihi. Na nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Injili, barua yenye Paulo aliandikia Timotheo kwenye kanisa la Timotheo kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Paulo anamuonya Timotheo, anasema kwamba jitahidi kujionyesha umekubalika, mtendakazi ambaye hana sababu ya kuaibika. Hebu tusome hilo neno. Inasema kwamba be diligent to present yourself approved to God, a workman who does not need to be ashamed, accurately handling the word of truth. Hili ni onyo la ajabu. Biblia inasema kwamba jitahidi kujionyesha umekubalika. Jitahidi kujionyesha kwamba unafaa, ya kwamba ukilimega neno la Mungu kwa njia sahihi, accurately handling the word of God in the truth. Hapo ndio pahali kuna shida. Unajua neno la Mungu ndio lililoumba mbingu na nchi. Tangu mwanzo Biblia inasema ebu kuwe na kukawa kupitia neno la Mungu. Na neno la Mungu lina uwezo. Hebrania sura ya 4 mstari wa 12 inasema kwamba neno la Mungu lina nguvu na liko hai, lina uwezo wa kupenya na kuingia katika maisha ya mtu na kutenga nafsi ya mtu na roho. Neno la Mungu lina uwezo. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia kwamba neno la Mungu ni nyundo, lina uwezo wa kupiga miamba na kupasua. Kwa hivyo neno hilo ndilo huwa linaumba, ndio huwa linachonga kitu, ndio lililo na uwezo wa kuumba kitu kisichokuweko kikakua. Kwa hivyo neno hilo linastahili kulindwa na kwa umakinifu sana. Na Mungu, Paulo anamuonya Timotheo kwamba jitahidi kama mtumishi, jitahidi kama mtendakazi wa Mungu kufundisha neno hili kwa njia iliyo sahihi. Jitahidi kujionyesha umekubalika, mtendakazi ambayo hana sababu ya kuaibika, mtendakazi ambayo hana sababu ya kuwa na uoga wowote. Ukifundisha neno la Mungu kwa njia sahihi, accurately handling the word of God in the truth. Kwa hivyo unaona kwamba kanisa la kwanza lilimakinika sana kuonya, na kila aliyebeba injili alikuwa na umakinifu wa kutosha kuhakikisha kwamba analeta kitu ambacho hakijachanganywa na kitu kingine. So people were so keen and careful. Ndio Paulo anamuonya Timotheo, anasema kwamba linda nafsi yako na fundisho lako, linda mwenendo wako, linda tabia yako, hebu maisha yako iwe role model, hebu maisha yako yawe mfano. Anasema linda maisha yako na linda fundisho lako, linda kile unachokipeleka, manake kile unachokibeba ndicho kitakacholeta matokeo ya aina fulani. Ukibeba kitu kibaya kitaleta matokeo mabaya. Ukibeba kitu kizuri kitaleta matokeo mazuri. Na ndio unaona Mungu katika vizazi vyote alikuwa anachukua muda mrefu na watumishi wake. Alikuwa anachukua muda mrefu wa kuandaa mtumishi ili aweze kumwaminia Injili, ili aweze kukubali kwamba yeye amempa sasa sababu ya kusimamisha Injili. Ndio Paulo anasema kwamba ninashukuru Mungu aliyenihesabu kuwa mwaminifu, akaniita katika wito, akaniita katika Injili. God who counted me faithfully and called me in the ministry. Mungu aliyenihesabu kwamba mimi ni mwaminifu, akaniita kwa wito, kwa neno lake. Kwa hivyo unaona kwamba Mungu alikuwa anamuunda mtu, anamuandaa, anamuaminia kusudi la Injili. Hakupatia kila mtu. Na ndio unaona Mungu wakati Musa alipojaribu kuweka excuses za kutoenda katika wito, Mungu hakuwa na mtu mwingine badala wa kumtuma. Hata aliposema yeye ni kigugumizi, bado Mungu aliona kama yeye pekee kwa wakati huo angeweza Kuaminiwa kwa sababu kwamba Mungu alikuwa amemwandaa kwa muda mrefu tangu utotoni, alikuwa amemwandaa, alikuwa amemuunda, amemfundisha mambo ya administration alipokuwa katika nyumba ya Farao, na amempeleka miaka 40 katika nyumba ya mchungaji Jethro. Amekaa na yeye, amebeba moyo wa uchungaji, ameandaliwa, amefinyangwa na nguvu za Mungu. Kwa hivyo alijua kwamba huyu ana uwezo wa kubeba kusudi lake na ana uwezo wa kusimamia hiyo neno. Ukiangalia Wahebrania ambalo tunataka kulisoma kidogo, Wahebrania sura ya 5. Nataka tuangalie neno kidogo kwenye kitabu cha Wahebrania sura ya 5. Wahebrania sura ya 5, sura ya 3 mstari wa 5. Biblia inasema, "And now Moses was faithful in all his house as a servant for a testimony of those things which were to be spoken later." Kwa hivyo tunaona kwamba Musa si tu kwamba alihudumu, lakini kinachowekwa hapa ni kwamba yeye alikuwa mwaminifu kama mtumishi. Mungu alimwaminia ule wito, na ndiposa hata kama ndugu yake Aaron alikuwa na uwezo wa kuongea vizuri, Mungu hangemwamini. Na muda mfupi ambao Mungu aliachia taifa la Israeli Aaron kwenda kwa kujaribu kusimama wakati Musa alienda kuomba, tunaona matokeo kwamba Aaron pamoja na kwamba yeye alishuhudia miujiza yote, yeye ndiye aliyenena na wana wa Israeli. Musa alimtumia kama chombo cha kunena na akanena na wakaamini na wakamfuata na Mungu akawaokoa kutoka Misri, wakaenda jangwani. Lakini pale pale tu alipopata kujaribiwa, wana wa Israeli wakamjaribu wakasema kwamba huyu Musa alienda wapi? Sasa tutengenezee ndama aweze kutuongoza kuturudisha. Aaron alijaribiwa na akashindwa kwa sababu yeye alikuwa hajaandaliwa, alikuwa hajakuwa mtu ambaye Mungu anaweza kumwaminia. And that's why we can see the reason why God did not trust him for leading the Israelites from the nation of Egypt to the promised land, kwa sababu yeye alikuwa hajaandaliwa. Lakini hapa tunaona kwamba Biblia inasema kwamba Musa alikuwa mwaminifu. Musa tunachokiona kwamba Mungu alimwaminia ule wito, alimwaminia lile kusudi, alimwaminia ule utumishi kwa sababu alikuwa mwaminifu na alijua kwamba Musa atalinda kile alichompatia. Na tunaona kwamba Biblia inasema kwamba alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Mungu. Musa alikuwa mwaminifu kwa sababu yeye aliaminiwa fundisho, akalilinda fundisho, akalinda kusudi la Mungu, na hata wakati wa majaribu alikuwa anasimama na kumwangalia Mungu, na kila wakati alikuwa mwaminifu kwa Mungu, alilinda kile. Kwa hivyo kitu ambacho tunaangalia siku ya leo ni kwamba Mungu anataka watumishi wake wawe waaminifu kwa kusudi lake, wawe waaminifu kwa kulinda fundisho, wawe waaminifu kwa kulinda neno la Mungu. Ndio Paulo anaonya kanisa la Petro anaonya kanisa kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 kwamba kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya neno yasiyogoshiwa, mpate kukua katika Bwana, ikiwa kwa kweli mumeonja na mmetambua ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Kwa hiyo hata kama watoto wachanga watatamani maziwa ya neno, wanahitaji walinzi, wanahitaji wachungaji, wanahitaji watu waaminifu ambao watawaletea neno la Mungu lisilogoshwa, lisilochanganywa, lisiloharibika. So God is looking for faithful servants. Biblia inasema katika kitabu cha Ezra ya kwamba Ezra alikuwa committed, alikuwa faithful, alijitolea kwa kusoma, to study, to teach and practice the word. Biblia inasema kwamba alijitolea kwa kulisoma neno la Mungu kwa umakinifu, alijitolea kwa kulitenda neno la Mungu kama vile alivyolisoma, na alijitolea pia kufundisha neno la Mungu kama vile alivyokuwa amejitolea kustudy. Kwa hivyo utapata kwamba alikuwa mwangalifu, alikuwa na bidii ya kulisoma neno la Mungu na kulifundisha neno la Mungu na kulitenda kama vile alivyolisoma. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa ajabu ambao kanisa ambalo Mungu analiandaa.
Na kumbuka atakuja kulichukua. Biblia inasema kwamba yeye aliyesema yuwaja ni mwaminifu na atakuja kulichukua kanisa kama vile alivyoahidi. Kwa kweli atakuja. Huyo Yesu atakayekuja kulichukua kanisa amelikabidhi hilo kanisa watu ambao kwake anahesabu ni waaminifu, watakayeweza kuandaa huyu bi harusi kwa njia iliyo bora. Remember, he has a standard ya kwamba anakuja kulichukua kanisa lisilo na mawaa wala kunyanzi, na amekabidhi hili kanisa watu ambao tunaita wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, watu ambao wamebeba wito ambao aliwakabidhi kusudi la kuandaa huyu bi harusi ili aweze kumfikisha huyu bi harusi akiwa hana mawaa wala kunyanzi. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, Paulo anasema we warn and teach that we may present you perfect in the Lord. Tunaonya tukifundisha kwa lengo ya kwamba siku moja tuwakilishe mkiwa wakamilifu mbele za Bwana. Hilo ndilo jukumu ambalo Mungu amepatia watumishi wake. Hilo ndilo jukumu ambalo Mungu amepatia mitume na manabii. Na ndiposa siku ya leo wewe unayepatikana katika hiyo njia ya kwamba Mungu amekupa hiyo responsibility, wajibu kama mchungaji, kama mtume, kama manabii, kama mwinjilisti kutumika, unastahili upatikane mwaminifu, unastahili upatikane wewe ambaye umelinda hilo fundisho kwa umakinifu sana. Uwe na moyo kama wa Ezra, who was committed to study, practice and teach the word of God undefiled. Analifundisha neno la Mungu bila kuchanganya na kitu chochote. Siku ya leo watu wa Mungu lazima tuwe makini sana. Ni wakati wa ajabu kwa sababu Mungu anangojea matokeo. Mungu anangojea matokeo, na matokeo haya mazuri hayatapatikana kama hatutakuwa na watu pia waaminifu walio na kusudi na lengo la kubeba Injili, la kubeba ile fundisho la Mungu bila kuchanganya na kitu chochote. Ninaamini ni wakati wa ajabu, ni wakati ambao Mungu analiandaa kanisa lisilo na mawaa wala kunyanzi, na anahitaji wachungaji waaminifu, anahitaji watu wa kweli, anahitaji watu waliojitolea. Asante kwa sababu ya wakati huu. Kabla sijaomba, nataka kuambia kwamba mimi ni mchungaji Festo Njanwe, natoka kule kanisa la Shalom Gospel Church kule Chwele, na ninataka siku ya leo tusimame pamoja tuweze kuomba ili Mungu atupe kusudi hili kusimamia kweli katika kizazi hiki cha ajabu ambacho ametutunukia sisi kukiishi. Asante sana. Hebu tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu ya watu wako ambao wamejitolea siku ya leo kusikiza ili wafundishwe hili neno na watii kwa ajili ya neno lako. Asante maana utatubariki na utatupa nguvu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.
Weka namba.
Asante.
Weka namba kwa wale wenye wangependa kuzungumza nawe, sapoti, ukapatia namba.
Namba yangu ni 0700 66 69 37. 0700 666 937. Welcome. Mungu awabariki sana.